Soma siku za Lutu.
Kitabu kile cha Mwanzo 19 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Tasoma katika jina la Yesu. Kabla hawajalala watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, kafunga mlango kwa nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mme. Nawasihi niwatolee kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Unasikia? Watu wa pande zote wanataka kuwatenda mabaya wageni wake Lutu, kinyume cha utaratibu, kwa sababu ndio utamaduni wao, ndio mambo wanayoyafanya. Lutu anasema kama ni hivyo niwatolee na hata mabinti zangu ikiwezekana, maana hawa ni wageni wameingia chini ya dari langu, kana kwamba ndio anawasha moto. Endelea pale mchungaji Kiano.
Mstari wa 9, wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hao. Wakasonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wavunje mlango.
Unaweza ukaishia hapa, unaweza ukasoma kwa wakati wako. Hawa walikuwa wanaishi maisha ya jinsia moja, kutendeana vibaya, kitu ambacho leo hii ndio kinachotembea, na watu wanasema wanatetea haki za binadamu, kwa wanaume kuwaingia wanaume wenzao, wanawake kuwaingia wanawake wenzao, vitendo vya aibu, vitendo ambavyo kwa hivyo vilimfanya Mungu aihukumu Sodoma. Na kama alihukumu Sodoma kwa matendo hayo na yanatokea sasa, rudi katika mafundisho ya Yesu Kristo. Ndio maana nasema siku za mwisho zitafanana. Unanielewa? Unanielewa? Yale ambayo alikuwa anatendea Sodoma na Gomora sio ya kawaida. Asema huyu ni mgeni katujia hapa, anataka kutuhukumu matendo ambayo kwetu ni tabia yetu, ilikuwa ni tabia yao kutenda matendo maovu, matendo kinyume cha utaratibu, matendo kinyume cha mpango wa Mungu. Kwao ilikuwa ni kitu cha kawaida. Na Yesu asema siku za mwisho zitafanana na siku za Lutu. Siku za Lutu walifanya nini? Je, waliofanya Lutu leo yanatokea? Miaka mitatu, minne, mitano iliyopita kuyasikia hayo. Unanisikia? 3, 4, 5 years ago we never heard to the extent that you're hearing them today. Hatukuwahi yasikia kwa kiasi cha kutisha kama leo mataifa makubwa kama Marekani, kanisa la Anglikana asili yake Marekani, uokovu na wimbi la Roho Mtakatifu linalotembea duniani limetoka Marekani. Leo hii hawa ndio wanasema wanatetea haki za binadamu kwa mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake. Hawa kweli, mpaka rais aliweza kusema hata mbwa, hata wanyama, hata hawajafika huko. Uone vile ambavyo mwanadamu anashuka katika utukufu kutoka hali ya kuwa na hekima na utukufu wa Mungu, leo hii anakuwa chini hata wanyama. Inapotokea hivyo, ilitokea wakati wa Lutu na Mungu hakunyamaza. Kama Mungu hakunyamaza, jiandae kwamba hata sasa tumesha Elezwa kabisa kwamba kuna kipindi kwa wote wasiomcha Mungu watakumbwa na hukumu ya Mungu chini ya kipindi cha dhiki kuu. Dhiki kuu ijapo, kanisa tutakuwa hatupo. Tumchao Bwana tutakuwa hatupo. Tuwapendezwa na maagizo yake Kristo tutakuwa hatupo. Tutakuwa tumeondoka. Ukiendelea kupuuza maagizo ya Mungu utakumbwa na hali hiyo. Anayofananisha siku za mwisho kufanana na siku za Nuhu. Yaani watu wanadhulumu wazi wazi, wanadhulumu bila aibu, yaani kabisa. Hawa panya road wanaingia nyumba za watu, wanapora chochote wanachokiona. Unaona jambo la kawaida, sio dhuluma. Wanavamia majumba, chochote wanachokiona. Sasa siku za Lutu zilijaa dhuluma namna hiyo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13, unaona vile ambavyo kwa sababu ya dhuluma juu ya uso wa nchi, hukumu ikaja juu ya uso wa nchi kwa njia ya gharika. Kwa hiyo watu wa Mungu, tumche Bwana, tumpende Mungu, tumtii Mungu, tumtumikie Mungu, tushike maagizo yake, maana ni mepesi. Soma ili tuelewe vile ambavyo siku za Lutu zinazofanana siku za leo. Sijajua uko kwenu. Yaani watu wanaporwa mali zao wazi wazi, mchana mchana. Watu wanashindwa hata kuamka kwa sababu ya kuogopa dhuluma iliyo juu ya uso wa nchi. Watu popote pale wanakuja kwa makundi bila kujali. Tunamshukuru Mungu kwa serikali yetu imeendelea kukabiliana nao na tunaendelea kushirikiana nao, na nikuombe na wewe toa ushirikiano wa kutosha kwa serikali yetu ili wale wanaofanya dhuluma za jinsi hiyo waweze kukamatwa na mkondo wa sheria uwe juu yao. Soma Mwanzo
Amen.
6
Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13.
6 mpaka 13.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, kamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu.
Dunia ikaharibika. Sikiliza, soma hapo tena.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaliona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake ya duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wamejaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usichukulie kirahisi wewe uliye wa Mungu matukio mbalimbali yanayotokea. Linganisha na yale yanayozungumza katika neno la Mungu, katika Biblia, ikusaidie kutambua upo katika majira gani. Dhuluma ilivyokuwa imekuwa nyingi juu ya uso wa nchi, dunia ilipoharibika, kwa sababu kila mahala ilikuwa dhuluma. Mungu akasema mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia na dunia yote inaenda kuangamizwa. Na ndio tunaona kwa njia ya gharika Mungu akaiangamiza dunia. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoyaona yaliyotokea wakati wa Lutu, wa Nuhu, yakasababisha hukumu, na maandiko yamesema wazi yale ambayo yanaonyesha takuwa dalili ya siku za mwisho, na tunayaona haya leo yakitokea kwa kasi kubwa. Ni wakati wetu sisi kumrudia Mungu, Kumtafuta Mungu, kumcha Mungu, kupatana na Mungu wetu, ili hatimaye wakati anakuja kulinyakua kanisa lake tuwemo katika wale ambao Mungu aliwakusudia. Pia kumcha Mungu ni pamoja na kuchukia uovu. Tuchukie uovu, tusiendekeze uovu, tusijiingize katika maovu. Hata serikali yetu ndio maana imeweka jeshi la polisi kuweza kuwasaidia watu waepukane na maovu. Kwa ajili hiyo tunaona vile ambavyo kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Mithali 8:13, soma pale. Tuchukie uovu na tuache kiburi. Kiburi ni kutokujali. Unaagizwa na viongozi wako, unaagizwa na neno la Mungu, unaagizwa na wazazi wako, unapuuza tu. Unaweza ukapuuza ukafikiri ni jambo jepesi, lakini ujue hayo ndio yaliyosababisha kuleta hukumu juu ya uso wa nchi.
Amen. Mithali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kiburi na majivuno ni njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Mungu wetu hapendi tuendeleze maovu, kiburi na majivuno na njia mbovu zisiwe sehemu ya maisha yetu tuliokoka, zisiwe sehemu ya maisha yetu wanadamu, maana hayo Mungu anayachukia. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Ufanye nini ukimcha Mungu? Ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu.